Kuna fununu fulani hivi nilishaisikia kwamba kuna kipindi Grandpa ikiwa ya moto kabisa pale, kuna kipindi Diamond eti alikuja Kenya kutaka kujishirikisha na Grandpa Records. Is it true? Hizi tetesi za kweli? Diamond alitaka kujihusisha na Grandpa.
Hatukuwahi kuwa na grandpapa nani, poa, mtoto mrembo yule. Wewe nitakuoa yule landlord wangu yule.
Karibu.
Landlord.
Karibu uje usalimie hapa mashabiki.
Njoo landlord wangu wa kuona landlady. Jamani, mtoto cheupe dawa cheti. Mwezi huu sikulipi, nitakuchukua. Unaona bwana. Ah, njoo salimie landlady mzuri. Umemwona bwana?
Kidis the Jembe.
Anakwambia usinilipe mwezi huu, nilipe mwezi ujao.
Habari zenu.
Safi.
Poa kabisa.
Tuko live ujue pale.
Okay.
Uko poa?
Say hi.
Uko poa, hai.
Taja hata jina basi tuambie ushabiki wako na Kidis ni nani.
Waambie Kidis ndio mimi landlady wako. Waambie tu.
Mimi ni landlady wa Kidis na nyumba zipo, mlango pia ipo.
Na nyumba zipo, milango ipo.
Asanteni.
Na waambie tuna mpango.
Location.
Location tuko Barawa hapa kwa karibu hapa tu kwa Kidis. Mkifika kwa Kidis mmefika. Mmefika nyumbani.
Sasa utakupataje?
Na waambie sio tutoka tu Dubai bwana. Waambie.
Wewe nani wa Kidis? So landlord 2.
Baadaye.
Oya, haina vanga bana. Kidis amekuwa na watu wanamuonesha sana love behind the camera, zote wanapita kule wana, yani pisa, ni mtu pisa inaonekana hapa mtaani.
Yaani peace sana.
Kwa hiyo ikija issue na show ya Bonga na Kitaa, kile kitaa kimemkubali Kidis, vitu kama hivyo. Ngenje mtaani.
Miaka yote mwanangu mimi ni mtu wa watu.
Yeah.
Mimi sijawahi mjaji mtu wala sinaga ukubwa mbele ya mwingine. Maana hata vitabu vinasema hivyo na maisha yetu yanatuonyesha hivyo. Sio mkubwa mbele ya mwingine, maana huwezi jua kesho itakuwaje. Wazungu wanakuambia you don't know what tomorrow brings. Kwa hivyo nashukuru.
Sawa, so tuweke sawa hapo hizo tetesi za Diamond kipindi hicho kutaka kujihusisha na Grandpa Records. Is it true?
Hakuna kitu kama hicho. Mimi ambacho nilijua ni kwamba Mr Blue alikuwa anakuja pale, wanapiga mashow, anampigisha mashow Mr Blue. Na jamaa aim yake alianza na Mr Nice, ilikuwa arudishe wasanii wote wa zamani. Mr Nice wakashindwana, ilikuwa mchukue Mr Blue, Mr Blue kuja pale akakuta terms nini sizo, wakapiga piga tu viji show. Diamond hiyo story mimi sikusikia, yani sijui kama pengine kuna tetesi lakini sikusikia. Labda after nimetoka.
Noma sana.
Lakini Grandpa ilikuwa kubwa kabla ya Diamond.
Okay.
Jamaa angeacha uchoyo na ule mambo yake ya asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi kutuibia, tungekuwa mbali zaidi.
Kidis huyo hapa mzee baba.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.